Asemaje? Wewe manzari za muni za nini mwanetu? Au sio bwana?
Sikiliza.
Wewe una kinu kina mchi, asemaje? Wewe una kinu kina nchi.
Ndugu yangu shekhe, tafadhali shekhe, utakuja kutuua sisi. Wewe Muislamu mwenzako na mimi Muislamu
Hebu sikiliza basi.
Wewe ustazi, asemaje?
mwenzako. Yaani mimi sina maneno.
Ngoja kwanza nikuulize swali, Yesu ustazi.
Mimi sina maneno.
Wasishe au sio bwana?
Ndio shekhe. Ndio shekhe.
Kabla ya kusoma dua unaanza na nini?
Bismillah.
Umepiga bismillah au umeingia ingia kama Mwajuma, asemaje?
Ghafla ghafla.
Naona kuja ghafla ndo maana yake nini?
Yaani
Unaweza kuingia msikitini kuswali hujatawaza.
sio hivyo shekhe.
Usiniambie taarabu.
Basi shekhe msamehe.
Mimi shadata ujue.
Basi mambo yaishi shekhe wangu, huyu msamehe arudi nyumbani tu.
Huyu mwanga mimi namsamehe vipi? Mwanga babu mchawi mtoto huyu mimi namsamehe vipi?
Huyu mwanga?
Huyu mtoto mchawi kigagula ujue huyu.
Huyu mtoto mchawi?
Mtoto mwanga unakuja unamstendia stendia ndo nini sasa?
Huyu mchawi bwana hapana.
Alafu unakuja unastendia stendia, unakuja unachamba chamba umbea, unaona watu wanaimba kwaya, unakuja kupiga bismillah hapa, Yesu asifiwe, utaumia babu.
Wewe mwanga wewe mchawi wewe.
Una hakika gani mimi unaongea kama?
Salala wasalala.
Ona ngoja ona bisha asemaje?
Sio kama anabisha na mimi namuelekeza.
Msamehe shekhe.
Sema ujue sasa kuntia lawama ujue.
Sasa shekhe fanya hivi.
Oa, kwani ngoja sikiliza babu, sikiliza.
Sawa sawa shekhe.
Mimi taarabu sipe. Ndafukuwa nte moja nafanya vitu vyangu na kimya kimya, mdogo mdogo.
Karen jina lake mpole lakini mwenye nguvu, akikabili vivuli havumili. Hofu inayovunjika, hofu inayolala, yeye husonga mbele kila wakati, mwenye kiburi na shujaa. Usiku unapoingia na kila kitu kinatetemeka, mwanga unaibuka, unatunganisha. Nyota ya jaa, nyota inayumba hata kwenye vivuli.
Msulikanzu familia yake imeingiliwa na wachawi, na ndio maana anagombana sana na mkewe.
Sasa ina maana hawa wachawi sasa hivi wanaingia katika kila familia, eh?
Inategemea kama wewe unafanya ibada na una imani, hawezi wakaingia katika familia yako.
Sasa itakuwaje tena kudhibiti hawa wachawi? Na Msulikanzu alinihadisia hapa juzi kati kwamba muda ambao yeye anaingia kazini alikutana na ustazi sijui nani, akamwambia kwamba amechoka kuonana na wachawi mchana kweupe. Kwa sasa hivi hata mchana kweupe wanafanya mambo yao.
Sasa hivi kiboko. Huyo shehe ameingilia katika mipango yao. Alitaka ajaribu kuwaponya hao watoto ila alishindwa. Na sio shehe kweli.
Sawa, natakiwa utafute suluhisho, maana mambo yanaweza akawa mengi, ukanipoteza mimi baba yako, ukanipoteza mimi. Kwani kule unapika nini?
Maharage.
Kwa hela mezani pale, nenda ukanunue na mchele na mafuta pale, kuna kama shilingi 4,000 hivi, kilo moja na mafuta. Endelee kupika pika mwanangu.
Umenikuta natoa hukumu zangu ujue. Niache nitoe hukumu za.
Hebu niache basi.
Anasemaje? Wewe nikuache vipi babu?
Sasa huo uzalilishaji. Kwa sababu kama unataka tuongee tunaongea tunamalizana.
Uzalishaji nini? Eh?
Sasa sio kunipididi.
Nimekupididi babu au? Uzalishaji wa nini?
Tuongee tuongee, sio wanaume.
Eh? Sasa ngoja nikuulize swali moja. Unajua kama mimi muni wangu anaishi kama mdoli? Mazaga hayana muni wangu anaishi kama mdoli unajua?
Mimi mwenzako.
Mimi sio babu. Ndakuumiza ujue.
Shekhe bwana, wewe nenda nyumbani shekhe. Shekhe hapa baba hapa shawaka moto. Ondoka shekhe wangu, watajapigwa ngumi yako hapa.
Haya maisha babu.
Watajapigwa ngumi wewe. Sasa shekhe.
We mtoto mzuri sijui kanzu umeona? Wanawake mapambo mwanangu, fumona kila mtu ambaye inabidi awe naye, itabidi awe naye sasa mwanangu. Au kama udisha mazaga. Sikiliza shengo, legeze kitu kimoja, au sio bwana? Wewe umekuja kurupu kurupu ujue, umevamia mnanta, akati unajijua mandhari yako ujue.
Nenda
Umekuja umevamia mnanda kati manzara yako na juu. Oh, hapa wachezi zaidi ya walevi mwanangu, walangaa ujue mwanangu msela.
Shida yangu hiyo kofia shehe wangu.
Sikiliza. Sije nikaja kuonekana mtoto sio mtiifu, asemaje bwana? Shika mandhari yako, sijaelewi vitu vidogo tuje ukaja kutafutia matatizo, ila nisikilize. Maisha ya kweli, ukiniona nafanya mandhari zangu, ukiniona nipo kwenye mandhari zangu, she utanitafutia matatizo ujue. Haya maisha East Africa bongo ujue. Yule mtoto mwanga, mi mwanangu mazaga design sampuli design fulani
Hakuna.
au sio bwana? Hakuna ujue.
Ndo nini ya masampuli ndo kitu gani mimi wanchanga hiyo.
Wewe kama hujaisoma chukua imeze afu eleka kwenye kichwa. Mwanangu design fulani sampuli mazaga biashara hakuna mwanangu kama mdoli. Sijui umenielewa vizuri. Yule mtoto na familia yake ndo kaleta uchawi. Shehe unakuja unanistopisha nisifanye maamuzi yangu. Mimi mwanangu shehe anazalilika sana kupe nyeupe. Mimi mwanangu shehe naumia ujue maisha kweli nikupe nyeupe. Kuna muda nakaa nafikiria naona kabisa ndugu yangu inakuwa uka nikupe nyeupe sasa shehe. Umeona hili sio jeje mwanangu, mkinda mnanda huu usije umeshakatakei mwanangu. Maisha ya bongo haya. Wewe umevagaa sehemu bila kupiga bismillah, ndio maana ibilisi katawala ujue au sio? Sema kwa heshima maisha ya kiuni nimeheshimu kwa sababu wewe shehe Islamic mwanangu msela au vipi bwana? Sema mona usiingilie vagi langu siku nyingine, fanya skati zako siku nyingine shehe utakuja kuibiwa utaliwa. Shamba nini babu?
He, dada, kumbe wewe.
Na leo tena tumekutana. Hamjambo?
Hatujambo. Shikamoo dada.
Marahaba. Siku nyingi hatujaonana. Hivi mnanikumbuka kweli?
Ndiyo, mimi nakukumbuka.
Hata mimi nakukumbuka.
Aha, vizuri. Kama mnanikumbuka kweli, mliniona wapi?
Si ile siku kule hadi ulitupa juisi.
Aha, kumbe mnanikumbuka. Nikajua hamnikumbuki.
Tunakukumbuka.
Sawa. Afu nilisikia mmepata matatizo.
Na aliyetusababishia matatizo ni ile siku ambayo hadi ulikopa unatupa juisi, yule mtoto ambaye ulimnyima alikasirika na akaamua kutuloga.
Ah, kale kakale ni kachawi sana. Kale kakale ni kalimua hadi mama yake, kalimloga.
Ndiyo, hata mama alituambia kama yule mtoto ni mchawi.
Msiwe na mazoea naye, sawa?
Sawa dada.
Alafu mnachoambia mumtangaze, hata kama ni shuleni, popote mnapoenda, sawa?
Sawa dada.
Mtangaze kwamba yule Karen ni mchawi. Mmeelewa?
Ndiyo dada.
Shikamoo.
Marahaba.
Vipi, mbona umechoka choka na leo tena?
Mke wangu. Kama nilivyokuhaga kwamba mimi nenda zangu pale kwa yule mama wenye watoto waliokuwa na matatizo wale. Kwenda kumpa tahadhari kwa nia nzuri tu. Basi akanikuta mambo hapa sina hamna hayo. Mimi bwana kumfika pale tu uzuri, lakini mashallah watoto wake wamepona, jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nikakuta sasa nimhadisie sasa ama nimuulize kwamba vipi huyu kumfahamu vipi huyu dada ambaye ulikutana naye pale mfupi mwenye jicho jeusi hivi. Akaniambia yule ndo ambaye amewaponya watoto wangu. Nikasema ha, yaani mchawi kuwaponya watoto? Sasa akaongea pale nikamsikiliza, baadaye nikamwambia mama, hapana, wacha tu nikwambie tu ukweli, yule dada unasema amewaponya watoto wako sio mtu mwema, ni mchawi. Ah, nikawa bonge la kosa, kawa kosa bwana. Akanichamba yule dada, akanitia shumi mbele ya watoto wake, mbele ya watoto wake mimi akanisuuza, akanipanika pale, akanidhalilisha mie, sina hamna. Nikatoka pale nikasema ah, basi ngoja niondoke mie. Kuondoka sasa, nikakutana mengine au tena mengine tena, mke wangu. Nikakuta watu wanapigana wawili, mmoja anamfahamu mmoja. Katika siku nilokimbiza sina wachai pale, nikakutana naye nikamhadisia, anaitwa bwana, anaitwa sijui nani jina lake nishamsahau, lakini nikakutana naye, ikabidi sasa nimweleze kwamba nigombeleze ule ugomvi yule bwana mgomvi mweusi sio mvuta bangi yule, anaambia wewe acha kuingilia haya kuhusu huyu mchawi. Nikasema he, Mchana na mimi inakuwaje tena? Ikabidi basi nigombeleze, ikawakosa. Yule bwana akanishika bega hapa akanikamua kaja. Mara akanipiga kibao hivi hapa nilipo bega lote la niuma hili. Mbona nilipokaa hivi bega hivi? Nimekaa kama Michael Jackson hivi. Yaani bega lote la huma hili.
Kwa hiyo hapo bega limevunjika.
Nahisi kama kuna kitobo hapa kanitoboa yule. Maana yaani kanishika vibaya hivi, fanya kanifanyia massage tu mke wangu.
Tobo. Ai. Nini?
Hivyo hivyo Acha.
Hakuna. Utajifanyia mwenyewe.
Watoto wazuri, watoto wazuri, nenda nyumbani. Yule mtoto anajifanya mbea. Sasa subiri akione cha moto.
Watoto, watoto, subirini kwanza. Nataka niseme. Nyie
Kwani kuna nini? Mbona tuita afu uongee?
kuna kitu nataka niseme. Kwani nyie mnaenda wapi?
Kwani vipi? Sisi tunaenda nyumbani.
Basi sawa. Nataka niseme nini? Basi sawa. Baini.
Watu wengine bwana.
Nataka niseme nini?
Nitawezaje sasa wewe hupo?
Nilikwambiaje lakini?
Uliniambia hivyo hivyo lakini.
Nilikwambia nini kuhusu kwenda kwa ule mama tena? Umerudi tena kwa mara ya pili. Leo tena njiani. Kwa nini unapenda kufuatilia mambo ya uchawi ya mtaa huu?
Sijui mimi mjasiriamali tu mwema tu ndo nikaenda tu pale.
Mjasiriamali.
Yaani mtu mwema kuleka mambo sawa kidogo.
Aya, yamekukuta sasa na huko tena. Kwa nini lakini wewe usikii? Yaani, au mimi sio mkeo?
Au mke wangu.
Sasa kwa nini wewe unisikilizi? Kwa sababu mimi nilikwambia mambo ya wachawi achana nayo, usiyafuatilie. Huu mtaa umekubua wachawi, usifuatilie. Fanya ibada. Utaniletea sasa na mimi shida. Sio utaniletea, ushaniletea shida. Tatizo hilo tayari. Bega huna hapo.
Bega lipo lakini la uma.
Huna.
Lipo.
Wewe unajuaje kama uko tayari mifupa ishavunjika vunjika?
Hamna kidogo naona anacheza chezesha hivi kama Michael kidogo.
Hebu achana na mambo ya kufuatilia mambo ya mtaa huu, wachawi, aache. Mimi nachoka jamani.
Kwa masaji vipi sasa masaji?
Nenda.
Wapi?
Ndani.
Tangu una huruma wewe.
Hapana, sio huruma. Kwambia hivi, mambo ya wachawi acha kufuatilia mambo ya wachawi, mambo ya watu sisi hatuyawezi. Wewe unielewi, unisikilizi. Sasa mimi nifanye nini?
Basi
na ungekuwa umenisikiliza kweli pale ungefika ugomvi ule ungeelewa ungepita. Haya yamekukuta tena hapo mengine jamani. Chanzo ni hicho hicho uchawi. Wewe unajuaje kama ya ngumu uliopigwa umepigwa kwa usawa? Kama ni uchawi huo wenyewe.
Hamna, iko sawa tu kidogo hapa. Naona Aya!
iko sawa hivi.
Mkango umenibinya kwenye mshipa mie.
Wewe unataka kutuletea shida.
Sasa mkango ushanibinya hivi basi ukanifanyia masaji maji ya moto.
Hakuna. Fanya ibada. Wachawi acha. Usikii. Mpaka niongee watu wote wasikie.
Basi bana, ngoja mimi niondoke.
Nenda. Hutaki kusikia uchawi jamani. Mimi sipendi.
Basi mimi niko ndani kule ndani mimi.
He, we mchawi, umefuata nini hapa?
Dada, mimi sio mchawi.
Wewe si ndio umetuloga? Tena umetuloga kisa juisi tu.
Dada, mimi sijawaloga. Hao waliowapa msaada ndio wamewaloga na kuwaponya ili nionekane mimi ndio nimewaloga.
Toka hapa. Wewe si ndio umemuua hadi mama yako?
Dada, nitasema mimi nimemuua mama yangu.
Ila mimi sijamuua mamangu. Hapo nyuma nilipambana sana vita na wachawi, waliniulia mama yangu na nilifanikiwa kuwaumbua. Waliahidi wataacha uchawi, ila wamerudia uchawi.
Toka hapa, hatuwezi kukuelewa kitu chochote. Huwezi kujisafisha kwetu wakati wewe ndio ulotuloga. Idrisa, njoo muone mchawi huku kaja.
Wewe umefuata nini? Amua ondoka kwani kama sijakupiga mawe. Na una bahati mama hayupo. Ondoka.
Sawa, sasa hivi hamtaweza kuniamini, ila mnapohitaji msaada wangu ndo mtakuja kuamini.
Shikamoo Basaidi.
Yaani kuwa kwanza upate yako na nilikuwa nakutafuta, tulie hapo hapo. Yaani hapo hapo tulie. Haya, wewe kilichofanya kikubwa mno ukaacha mambo yako yote ukanilogea mke wangu ni kitu gani?
Mimi mbona sijamloga?
Unasemaje? Hebu rudia tena kauli yako, unasemaje?
Mimi mbona sijamloga?
Usiniambie kiujasiri kama mimi mbona sijamloga. Kilichokufanya niloge mke wangu ni kitu gani? Naomba uniambie sasa hivi. Na aliyekutuma ni nani? Sasa hivi naomba uniambie. Nitakugeuza chapati sasa hivi. Niambie kilichokufanya kitu gani mpaka unanilogea mke wangu? Yaani nitakuponda ponda sasa hivi. Naomba unielekeze aliyekutuma ni nani? Unanielewa Kiswahili? Aliyekutuma ni nani kuja kuniharibia mke wangu? Mbona mtoto mzuri tu wewe? Alafu unakuwaje na mambo ajabu ajabu kama hayo? Eh? Si mtoto mzuri tu wewe. Maajabu hayo unatolea hapa kulogaloga watu. Ah, yule mke wangu akosea nini? Wewe kila siku ulikuwa unacheza na mwanangu pale. Sinakuuliza? Sasa nataka uniambie sasa hivi hapa aliyekutuma wewe ni nani? Kufanya huo mchezo ni nani alikutuma ujinga huo?
Mbona hamna mtu yote aliyenituma?
Wewe mtoto, wewe mtoto. Nimekuja kwenu mama yako siku hiyo kaniongelea ujinga na upumbavu kibao. Kama kuna kitu mnakijua wewe na mama yako mnakificha. Sasa nisikilize kwa makini. Nisikilize vizuri. Naondoka. Hiyo tabia uliyoifanya wewe na mama yako kushirikiana kunumizia mke wangu mimi kama anawadai kwa kuwa tunakula vizuri, si mnaona wivu. Sasa basi naenda, ila nitalifanyia kazi. Akiishia hapa nitawatafuteni. Nitawatafuteni na nitakuonyesheni na uchawi wenu. Mtoto mdogo na kwa mwanga mwanga, nenda huko. Chogo kazimu.
Dada, habari?
Salama. Karibu.
Asante za hapa.
Salama, sijui za utokako huko.
Nimetoka nyumbani naelekea sokoni. Sijui nyewe mnaendeleaje?
Ndugu yangu, si hatujambo ila mama ni mgonjwa.
Mgonjwa? Nini tena?
Wewe acha tu mitihani tu ya Mwenyezi Mungu. Yaani mama si kama kaparalyze sio kuparalyze, kustroke sio kustroke.
Kaparalyze? Juzi tu alikuwa mzima nilimkuta hapa nje. Ugonjwa gani huo wa ghafla?
Yaani acha tu.
Wewe. Hapo alipo yupo ndani.
Yupo ndani.
Basi nikamuone ili niende sokoni sasa.
Karibu.
Asante.
Ndio kama hivyo unavyomuona.
Mama pole.
Anaongea basi, hata kuongea hawezi.
Wewe. Oh, pole sana.
Asante.
Kwa hiyo vipi hospitali wanasemaje?
Hospitali imeenda, hana shida yoyote. Wamempima kila kitu hapo ulipo. Hana shida yoyote. Hana shida yoyote hapo alipo.
Sasa shida itakuwa nini dadangu?
Sijui, hapo ndo nataka niende upande wa pili nikaangalie.
Mpeleke, lakini kuwa makini, maana siku hizi waongo wengi wanatafuta pesa tu.
Kwa hiyo hapana, lazima aende upande wa pili tu.
Lakini mama anaumwa sana huyu.
Acha tu.
Mimi nilikuwa sijui. Ndio maana sikuonioni sasa hivi nje hapo, kwa nikipita naona kimya.
Na nyie ndo basi. Kazi iliyobaki nayo ndio hii, kumwangalia mama.
Jali atapona tu, Mungu atamfanyia wepesi inshallah atapona.
Denda kila kitu hapo hapo, unaona kama hivi hali yake, mate kutwa anamtoka. Kila kitu hapo hapo. Unavyomuona hapo kila kitu hapo hapo.
Kwa hiyo Mungu wangu. Haya basi mimi niende sokoni maana nachelewa sasa.
Karibu.
Haya.
We kaka, asalamu alaikum.
Nyota ya Jaa, ujasiri ndani yako, moyo wako unatuangazia.